Umeuawa kihisia, umeuawa kikazi, umeuawa kibiashara, na wewe maneno yako hayapishani sana na yale aliyosema Yesu kwamba yametimia. Inawezekana pia hata watesi wako wanasema tumemaliza kazi, yametimia, kazi tuliotumwa tumeimaliza. Inawezekana uko kaburini na huna matumaini, lakini baada ya Ijumaa Kuu inafuata Jumapili ya Pasaka. Uwe na matumaini kwa Mungu kwamba ingawa uko kwenye Ijumaa Kuu, basi Jumapili yako ya Pasaka imekaribia, na umuombe Kristo mteswa aikaribishe ama aiharikishe Jumapili yako ya Pasaka, ukutane nayo, ili wale ambao walifurahia kukuua, walifurahia kukuzika, walifurahia kukulinda, walifurahia kukumaliza, wakutane na Jumapili ya Pasaka ya maisha yako.
Ee Yesu ulikufa.
Kusudi watu wote wapate kuokoka, asipotee hata mmoja. Kwa ajili ya kufa kwako tunakuomba sana, uwahurumie watu wa nchi zote, wote wakujue, wakupende, waiamini Injili yako, wakaokoke milele. Amina. Bwana Yesu, Bwana, dhambi zetu Bwana, roho yako yatimia na sadaka yatimia Bwana.
Kituo cha 13, Yesu anashushwa msalabani. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu, tunakuheshimu.
Kwa sababu umekomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Wafuasi wawili walimuondoa Yesu msalabani na kumweka mikononi mwa mamaye. Kwa huruma na uchungu mkuu, Bikira Maria alipokea maiti iliyotobolewa na jeraha nyingi sana.
Inawezekana na wewe umeshushwa msalabani. Kushushwa maana yake ni kutolewa kwenye nafasi uliyokuwepo. Inawezekana ulikuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kibiashara, nafasi nzuri sana ya kikazi, nafasi nzuri sana ya furaha kwenye ndoa, lakini leo ile furaha haipo, umeshushwa. Inawezekana biashara yako ilikuwa nzuri sana na haukuwahi kuwaza kwamba itaporomoka kwa kiasi ilichoporomoka, ama utapata pigo namna ulivyoipata kwenye kazi yako. Huko ni kushushwa msalabani. Inawezekana pia familia yako imeshushwa msalabani, maana yake imetolewa kwenye nafasi ya utukufu. Kristo mteswa, tumuombe aturudishe kwenye nafasi zile, nafasi ambazo tulistahili kuwa, zile nafasi ambazo tulistahili kuzimiliki, ule uwezo ambao tulistahili kuwa nao. Tumuombe pia aturudishe kwenye nafasi zetu.
Ee Maria, utuombee tumpokee mwanao katika komunyo takatifu siku zote kwa moyo safi na kwa mapendo makuu.
Amina. Mama maiti apokea na sadaka atolea Bwana.
Kituo cha 14, Yesu anazikwa kaburini. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu, tunakuheshimu.
Msalaba wako mtakatifu.
Maiti ya Yesu ilifunikwa sanda ikawekwa katika kaburi jipya, roho yake ikashuka kuzimu.
Kuzikwa ni kufutwa kwenye keria. Kuzikwa ni kuondolewa kabisa, usijulikane, usionekane, usiongezeke, ustawi. Inawezekana pia kwa sababu ya yule nyoka wa kale na hila zake na fitina za watu, wivu wa binadamu, wametuzika. Aidha wamezika majina yetu yasionekane wala yasipate kibali. Lakini pamoja na kuzikwa huku, tuwe na matumaini kwamba ili mbegu yoyote iweze kuota inazikwa kwanza ardhini, na ikizikwa ardhini inaoza kwanza, na inapooza ndo ina germinate, inatoa mbegu ama mche unaanza kustawi na kuonekana. Inawezekana umezikwa na unaelekea kuoza na unaona hauna dalili zozote za kuota.
Mbegu iliyozikwa ardhini na mbegu iliyo kwenye store ni tofauti kabisa. Mbegu inayotegemewa sana ni mbegu ambayo imezikwa. Mbegu iliyozikwa familia inaitegemea. Mbegu iliyozikwa kijiji kinaitegemea. Mbegu iliyozikwa nchi inaitegemea. Mbegu iliyozikwa hata dunia inaitegemea, kwa sababu ikiota itatoka na chakula kilicho bora. Usikate tamaa, hata kama una siku 4 umezikwa, unanuka na hauna matumaini. Walipomuua Kristo walimzika, walijua wamemaliza na hawakujua kwamba atafufuka. Inawezekana hata ambao wamekuua kwa maneno yao mabaya, wamekuua kwa hila zao. Muombe Kristo jioni ya leo, huyu ambaye alizikwa akakubali kweli kuzikika na akakubali kweli kuwa ndani ya kaburi, lakini hakukubali kuishi kwenye lile kaburi. Na wewe jioni ya leo usikubali kuishi kwenye kaburi, kaburi la mateso, kaburi la kutokuelewana, kaburi la madeni, kaburi la kukata tamaa, kaburi la kurudi nyuma, pengine hata kaburi la masengenyo.
Kituo cha 15, Yesu anafufuka. E Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu, tunakuheshimu.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena alikwenda kusimama karibu na kaburi akiwa analia. Alipogeuka alimwona Yesu amesimama, asijue kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia Maria, yeye akamwambia Raboni, yaani mwalimu wangu. Ndiyo Yesu mfufuka alivyoonekana mara ya kwanza.
Imani inatuonesha kwamba inaona yale ambayo macho ya kibinadamu hayaoni ama watu hayaoni. Imani yako ikuoneshe kwamba hautakaa kaburini milele. Imani yako ikuoneshe kwamba kaburi ni kituo tu cha kupita, lakini utukufu wako hautaendelea kukaa kaburini. Na hata waliokuwa wanalilinda kaburi ambalo walilichimba na kukuzika humo ndani yao, Kristo mfufuka, anayefufuka baada ya mateso mengi, anayefufuka baada ya manyanyaso mengi, anatuonesha kwamba wale wenye imani, wale wenye matumaini, wale wenye nguvu, wale wenye kung'ang'ania nia njema, maisha yao huwa hayaishii pale ambapo walitabiriwa, huwa wanavuka zaidi.
Ee Yesu Kristo, Mungu na mkombozi wetu mwema, tunakushukuru sana kwa neema nyingi ulizotujalia katika ibada hii ya njia ya msalaba. Tunakutolea sala hizo wewe upate kupendwa zaidi kwa sababu ya mateso yako makali, na sisi tuondolewe dhambi zetu na adhabu tulizostahili, na marehemu toharani wapate kutuliza na faraja. Tunakuomba sana ee Yesu, damu yako na kifo chako visipotee bure, bali vitusaidie sisi.